Mwanamume dume suruali.
Majukumu mbona husemi? Mbona husemi?
Ah, jirekebishe mwanamume wewe, uache kugongewa.
Mbona husemi ndio unaamua kwenda?
Jirekebishe na utekeleze majukumu yako. Mwanamke atakulipiaje karo ya watoto ya shule? Mwanamke utaishaje kwenye rent yenye mwanamke analipa?
Sasa ni naomba kuwasumbua kidogo, sina shida mama.
Poa sana.
Kwa salama, sina ubaya sana, labda tu niwaulize hata kabla nijitambulishe sana, kama mmekutana na sura kama hii mtandaoni pali popote, social media, TikTok.
Salama. Jamani, nishakuona mahali lakini sikumbuki ni wapi.
Hebu kumbuka tu kidogo, ndo mkubwa umeiona pale TikTok
Mimi nimekumbuka COMRADES FLAVOUR.
wapi? Asante sana. Unajua hata mimi nafurahia watu wakinijua mami ni mtandaoni. Though mimi si mtu wa huku sana, lakini nimewatembelea. Kama umenitazama sana, mimi ni wa Nairobi sana sana, lakini watu wa Mombasa walilalamika nisikae tu Nairobi, nikuje niwatembelee huku. Nimekuja huku juzi, nimefurahia, kaona yenyewe Mombasa nzuri, ingawaje jua ni noma, lakini tunang'ang'ana tu.
Karibu. Karibu.
Hata
Ni Mombasa sasa imekuwa msimu wake sasa ni jua.
Jua, kuna jua kweli kweli.
nimeona jua kuchezi, lakini tutaizoea tu vile inakuja.
Mtaswet, nende baharini mkaogelee ogelee kidogo.
Tutazoea.
Ah,
Hakuna mkate ngumu mbele ya chai.
Nenda kwa heaven ni
hakuna mtu wangu kabisa.
Tumepitia mengi hapa, tu haiwezi tushtua sana.
Eh, eh.
Saa mimi tu TikToker hivyo YouTuber, na unajua siwezi kaa Nairobi kila siku.
Ah,
Lazima pia nikuje ni interact na watu wangu wenye wananisupport toka huku.
mm,
Nilikuja huku kusalimia mafans wangu na kujitambulisha kwa wale wasionijua wanijue.
ah, ah,
Next time isikue tu ni yeye tu ananijua, wewe unijui.
ah.
Umetoka kazi ni mzee ama ni colleague ama mkubwa vile unanijua utaogopa kusema ni nani?
Mimi kwa sababu nimekujua siwezi kukuta.
Oh, oh, wife.
Huyu ni wife wangu. Yeah, ni wife wangu.
Hey, na huku Mombasa mnaoa bana, sipatani na mabachelors.
Ah,
Hiyo kazi ni rahisi ama ni ngumu?
hiyo kazi huko si ngumu sana vile.
Ni wakora. Niambie tu kweli, sina mmoja nikiangukia, niambie tu warning mapema.
Ndio nakwambia huku Mombasa ukija mwanzo venye wewe unasema umetoka Nairobi. Ukija Mombasa, basi uweza angukia tu rahisi.
Na ni wazuri wasichana wa huku ni wazuri.
Eh, wasichana ni wazuri.
Ah, labda we ni mzuri peke yako, lakini wasichana
Siona.
Ngoja nikuelezee mtu wangu. Ukitaka kujua mwanamke mzuri, angalia venye wamevaa dera, wanajaja.
si hao wa dera ndio nimeambiwa ni wa vituko, ni kuficha dera, ni ya kuficha tabia.
Ah, hamna kitu. Dera mpango mzima. Alafu wanawake wa Mombasa wanajua kulisha wanaume. Utapewa mwanzo mahaba kwanza upate mdigo. Mdigo mzigo urudi Nairobi.
Mdigo ni wa sehemu ipi?
Alafu mke wangu acha maneno mengi, acha masiara. Acha maneno mengi.
Wadigo ni wa wapi hapo? Wanaishi tu hapa Mombasani.
Wadigo.
Wadigo wapo hapa Mombasa.
Ule Likoni.
Lakini ukitaka kwa rahisi upate Mdigo, unavuka tu hiyo ferry the other side.
Feri. So wakuko Diani huko.
Ukienda Diani Diani huko wewe guarantee Mdigo utapata Mdigo.
Kwa utawapata. Utapata.
Lakini sasa bro, ukitaka mimi nakwambia kwa sababu mimi ni wa huku, nimezaliwa hapa.
Tafadhali, hiyo ndo nataka kujua sasa.
Ukitaka Mdigo huo umejipanga, manake hutarudi tena Nairobi. Ukioa Mdigo basi story imeishia hapo.
Like unajipanga vipi?
Mdigo yeye huwa mambo yake ni kwamba vile vitu vyenye utakuwa unapewa vitu vya Kimombasa, vitu vya pwani. So kama ni mchele wa nazi, harage nazi, yani kila kitu nazi. Mpaka maji ya kuoga unawekewa mdalasini, naleta kaharufu kake.
Ala.
Utaenda nyumbani kweli? Hawezi rudi.
Unajua mdalasini ni nini?
Mdalasini na nataka kuuliza, unajua sasa
Wampoteza hajui mdalasini.
Ehe.
mnaongelesha mshamba, yani hakuna.
Kuna kitu ambayo kuna chai ikipikwa kishawekwa hiyo mdalasini inaleta kaharufu kake na inakuwa iko tamu. So maji ya kuoga ile ya vuguvugu kama yanachemshwa kidogo, so inawekwa pale ndani, so inaleta paka kile kaharufu. Ukioga hivi wasikia hicho kiharufu.
Ndugu yangu unaenda spidi spidi. Kwanza umesema vuguvugu, hata sielewi. Unajua sasa mimi ndio hata nimenunua kamusi juzi.
Hello, how are you?
Fine fine.
Fine.
Let me interrupt you na nikusalimie tu.
Aha. Shukran sana.
Nakufuataka sana.
Hata mimi nimepatana wenye wananifuata hapa ndio sasa
Nimekuona nikasema hii ni ile mambo.
Poa sana.
It's good, eh?
Eh.
Safi safi.
Mimi naitwa Man Bernard.
ma au ananidanganya ati nitafute bibi Mombasa.
Mimi naitwa Bernard.
Ni unaweza ni advice ama nitoroke?
Wacha tushikishe huyu. Alafu labda nipige kwa jala na kitendo.
Sawa.
You're good. But this is a good man.
Abu.
This is a good man.
Sasa
Ah.
Yeah.
Sawa, twashukuru bro.
unanipeleka haraka haraka.
Unajua umeongea one minute, umeongea vitu sielewi hata sipati hata moja. Acha tuanze hivi. Kwanza mdalasini ushaenda vuguvugu, sijui. Nimenunua hata kamusi ndio nielewe Kiswahili chenu, lakini syllabus.
Vuguvugu, vuguvugu wakati unataka kuoga maybe sana sana kama ni msimu wa baridi. Mwanamke wa Kidigo hawezi kuacha uoge maji baridi, lazima apashe moto. Anachukua maji anaweka kwa moto kidogo. Mwanzo akishajua zile time zako kwamba sahihi bwanangu huyu atoka kazini, anajua kabisa kwamba ikifika 5 bwanangu anatoka kazini, lazima aweke hiyo maji vuguvugu. Ukifika pale ile maji iko kitu cha utakaribishwa nacho ile maji.
Wewe ni Wadigo.
Ah, mimi sio Udigoni jamani.
Wewe mbona hukuchukua Wadigo ukachukua huyu?
Lakini naiga. Naiga.
Ah, unajua ile kihalisia ni kwamba pia nitubadilishe, kwa sababu mimi ni Mdigo, najua hizo maneno.
Oh, wewe ni Wadigo.
Mimi ni wa madada zangu wako vizuri, madada zangu wako vizuri, wako vizuri.
Sasa unasifia tu madada zenu. Unataka nikuwe shemeji. Oh.
Mimi nakwambia bro, madada zangu wako vizuri bro.
Tajaribu.
Wewe jaribu, jaribu utakuja kuni.
Nitaenda tu Diani juu yako na nitakupigia simu, nitachukua namba ni
Sawa, haina noma.
Nitakutafutia Airbnb mimi, alafu nitaleta.
wako na
Wewe nunua tu leso gora moja alafu na dera moja. Mchezo kuishi.
Si wajua mpaka wewe wangu nimekufunza vitu yajua. Niweza kwambia kabisa kama unataka nifanye nini, ufanye nini, ufanye nini kwa sababu nishafunza hizo lakini si wa huku.
Eh, wewe nunua tu leso gora moja alafu na dera.
Mm.
Alafu mtu wangu peleke akachorwe vizuri. Utapenda.
kuchorwa nini?
Kuchorochoro hizo maina. Mpeleke achorwe, wewe utapenda wewe mwenyewe.
Ai, na waizi ni cheated, siwezi gongewa. Hata Nairobi nimegongewa mabibi hadi nimechoka
Inakuwa
Ah, kugongewa ni mambo ya kawaida mtu wangu.
sasa. Ni kawaida.
Eh,
lakini mademu wa huku akishakupenda hakuna
Ah,
amekupenda.
mtu mwingine anapenda.
kuna mtu anaweza mzungu hata mkoroga akili
Akishapenda hakuna.
Ah.
Hakuna, hakuna.
Ati mapenzi, wajua wanawake wa Chidigo wanapenda Chidigo baye, wanapenda mapenzi, mahaba. Yaani uki mahaba, yani baby njoo, yani baby, yani ni wamdekeza dekeza saa zote.
na wamesoma ama hali yao tu ni kukaa tu kwa nyumba housewife.
Ah, wao ni housewives, hawajasoma sana, sio wote lakini mapishi na mapenzi.
Ni upishi tu, kazi ni kupika na mapenzi, upishi, mapenzi bila stress. Lakini si hao watanizalia watoto wajinga hao.
Ah, ah, huwezi, hauwezi.
No, inategemea tu na vile mwenyewe utajiweka, kwa sababu hata hao pia wamelelewa vile. Wengi si kwamba eti kule hawajasoma, tuseme wanawake wengi, kwa sababu huwa wanafunzwa tu jinsi ya kuishi na mwanaume.
Na wewe pia wajua waweza mbadilisha yule mwanamke.
So pia waweza mbadilisha tu
Ukimpata mwanamke hajasoma, waweza kwenda ukamfungulia biashara, ukafanya nini, unaona? Mfungulie biashara, muelimishe, kwa sababu siku hizi kuna mpaka shule za Gumbaru, wampeleka asome, apate kile cheti chake kidogo. Mtafutie mahali afanye kazi, angalau wajulishe Wadigo kwamba watu wanaweza kufanya nini, sio illiteracy. Pia they can outscore wale wengine, unaelewa?
Wow.
Awatoe pale mahali wako.
Hapo tunapatana sana. Ni mara mingi hata mimi naogopa mwanamke hajasoma anaweza kukuaibisha.
Ah, very very somebody who is illiterate.
Jua asiposoma ukimweka kwa nyumba, mimi ni mtu wangu, kazi zangu ni za masafari. Hata kukaa kwangu nakaa mara moja mara mbili kwa wiki, ama hata sikai wiki nzima ama wiki mbili.
kitu ukitaka kuwezana naye mwanamke wa kidogo, ukitaka kuwezana naye mwangalie biashara. Akiamka asubuhi anaruka kwa biashara yake, anakuwa yuko busy, utamuweza kabisa. Hata wewe kama ni mtu wa kusafiri, ukija nini, yeye atakaa atatulia. Lakini kwamba ukishamchukua mweke tu idle, yeye ni kupika na kukula, apige mshenee na watu, hapo ndio sasa utakuwa yeah.
Hapo utakuwa umeharibu.
Lakini ukimtafutia biashara, ukimwekea biashara, hata kama ni duka tu, wewe mtafutie tu duka tu, jaza vitu pale, au akiamka asubuhi anajua yeye ana kazi yake anafanya, basi kishamuweza.
Awe akiuza na sikule stock. Lazima mnifanyie favor. Kwanza mwanzo nitachukua namba yako, utanitembeza. Ni kama mnaelewa mila sana za huku, na unajua mimi pia kazi yangu nikitembea sehemu tofauti tofauti, nataka kuelimisha Wakenya mila.
Sana.
Hata mimi nisipooa huko Digo, kuna Mkenya ananitazama anataka Mdigo huko, tujue ni kusaidiana. Unajua siku hizi wanasema ndugu yangu ni kusaidiana. Kama penu ni pazuri unanivutia, kama petu ni pazuri nakuambia, na kupigia simu unajaribu kwetu, kama kwetu imekataa tunajaribu pengine.
Hiyo haina noma.
Nataka msalimie watu wangu wawaone, watajuaje niliko Mombasa wasiponiona? Wasiponiona na nyinyi watasema tu ni kitu ya kujipachikia.
Jamani.
Wasalimie, waambie ni hata hai, waambie wa subscribe, waambie watu support tafadhali.
Baby, anza kusalimia watu.
Unaogopa
Anza, wajua kimila yetu ya Waafrika ni kwamba mila yetu ya Kiafrika ni kwamba ni mwanamume ndiye aanze kwanza.
hata tusonge hivi, tusonge tu hivi. Aha. Sio.
Sasa wacha mume wangu aanze kwanza.
So, hiyo.
Wasalimie, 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 wasalimie. Hata wasikie kitu, waambie karibu Mombasa.
Hello, vipi watu wangu? Leo nimepata fursa ya kukutana na ndugu yangu hapa ambaye ni Comrade Flavour. Mara nyingi sana nilikuwa nikifuatilia kazi zake, nilikuwa nikimuona tu huko manjenje, huko kwa ma YouTube, kwa ma Twitter, wapi nini. So leo katika kutembea tembea kwangu nilikuwa na wife wangu hapa. Kutembea tunaenda zetu Pirates kidogo hapa hivi, maana tuko Mombasa, Mombasa raha, ushaona. So nimepatana naye, tuko na yeye, tumeongea mengi na tutazidi kuongea mengi. So watu wangu, karibuni Mombasa, kujeni Mombasa, mtembee Mombasa, mtakutana na sisi na tutazidi kuongea mengi. Babe, salimia watu.
My fellow Kenyans, I'd like to take this opportunity to thank Comrade Flavour. Ningependa kumshukuru sana kwa kufika Mombasa na ningependa kuwaomba mu subscribe, follow him and mtajifunza mambo mengi kwa sababu ni mtu anayetupatia mafunzo kila siku na tunajifunza mengi. Hasa kwangu mimi nimejifunza mengi kupitia yeye, so ningewaomba mumfollow and you will learn a lot. Thank you very much. Karibu Mombasa.
Huu mtu wako wa kwanza ndo nimeona anaongea Kizungu. Ndio wengi wameweka na Kiswahili. Kiswahili safi safi Kiswahili. Yeye ni Msoro.
Unajua huyu si wa hapa. Kama vile tulivyoongea tukasema kwamba huyu si wa hapa.
Oh, wewe si wa Oh, huyu ni mtu wa wapi huyu?
Yeah, huyu ni mtu wa bara huyu. Huyu ni Baluya.
Oh, wewe ni Baluya.
Sa
Huyu ni dadangu basi, hata mimi tu baliani. Mimi wa ugali, lakini hata wao wanapika. Pia ndoa wamefunzwa, wanajua kutunza ndoa vizuri.
eh,
Huyu ni mtu anapenda ugali sana na kuku. Ugali na kuku hapo humtoi.
Kabisa. Au nitoi.
Ushaona?
Ugali kuku, ugali kuku.
Ugali kuku, ugali kuku, ushaona?
Lakini si unaona amekutunza fiti, uko fresh saa hizi.
Yeah, nashukuru, nashukuru.
Naona nguvu iko.
Hata wakati nikimpata sikuwa niko hivi. Lakini si unaona sasa venye niko.
Anaona evidence.
Niko vizuri, nashukuru sana kupata huyu mtoto.
Endelea kumchunga. Na wewe unajua unatubebea flag hapa Mombasani. Ni aibu sana. Jamaa atoke toka hapa hadi Western ni mbali ndugu yangu. Unajua ni fare expensive sana. Ukienda na gari mpaka Nairobi 1500 tena 1500 3000 tu tu. Hai, bongo lazima ukuwe tajiri. Juu akienda tu kusalimia mama ni pesa tu. Ni salary ya mtu.
Na mimi huwa nashukuru kwa sababu hata yeye mwenyewe pia anajituma.
Okay.
Si mtu mwenye amekaa. Mimi nikitoka pia yeye huwa ametoka.
Anapiga kazi zake, unapiga zako, kila kitu iko fresh.
Anapiga kazi zake ya jioni tunapatana kwa nyumba. Hiyo ndo ni kitu mimi nampendea.
Hayuko idling.
Hayuko idle.
Unajua wale watu wa idle ndio wanapanga shida sana.
Yeah.
How many years saizi?
So now 3 years.
3.
Yeah. 3 years dated, so now 3 years kwa ndoa.
Hey, jaribu. Yes, mkubwa. Salama sana. Niko poa. Kidogo kidogo, wenyewe pigeni story, nimewachia microphone hapo.
Sasa waona baby huyu.
Ona huyu Comrade Flavour.
Yeah.
Mi namwombea Mungu venye amekuja Mombasa hivi aelimishe watu wengi sana, awaelimishe watu wapate kumjua because yani nini ako na knowledges mingi sana.
Na kuona umesikia raha kwa sababu umesikia kuwa ni mtu wa kwenu, ndo maanake sasa
Haina ni iko sawa.
Eh, mtu wa kwetu huyo, ile mtu wa kwetu mpaka nimpende na nimzoee.
umeanza kumsifia. Haya. Sawa bwana, yaishe bwana, wewe ushachukua bwana,
Eh, ai we naye.
Ah, ama mnanisengenya.
sawa. Yeah.
Ai, lazima tukusengenye mtu wangu.
Mlikuwa mnanisengenya vipi nikuwe
Anakusifu sana huyu kwa sababu amejua kuwa amepata mtu wa kwao. Sasa hapa you can enjoy.
Ah, ni ukweli huyu dadangu na walai, kama ukimcheza kwanza leo hii lazima niangalie simu yake mbele ya kamera.
Unaona ndo na
Hawezi kuwa anatutesea mtoto, siwezi kubali.
Eh, eh.
Anakupeleka speed. Unajua anaweza kuwa anaongea Kidigo na Wadigo wenzake wanakuchoza.
mimi si mimi hata yeye mwenyewe anajua mimi siwezi mcheat.
Huyu anipeleki spidi, tunapendana tena sana, yaani tunapendana. Kama ni kwa mapenzi hapa nimefika
Oh.
Hatuko fiti bro.
hapa kama ni kwa mapenzi hapa nimefika mwisho, yaani mahaba napewa.
Yaani ukaona watu wa nyumbani ukawadharau, ukaenda ukapita Ujaluoni huko ukadharau, yaani
Ah, wajua watu wa nyumbani,
Bro,
unasonga tu,
wajua watu wa
sikiza.
ukakuja tu
nyumbani,
Acha nimsaidie.
ukasikia Kiswahili tamu.
wacha nimweleze eh,
Acha nimsaidie. Huyu alipigwa vya kipwani pwani. Hapo kuna picha na zina. Sasa shughuli nayo. Akishapigwa shughuli hakuna mahali yuaenda. Yeye mwenyewe anajua. Shughuli hapa yapigwa.
watu
Hawa watu jichocha bana, wanajichocha.
wanajichochanga nakwambia. Yaani mimi kitu ilinifanya sikutaka watu wa nyumbani, ningeenda kuwachwa bara nilime, waelewa? Mwanaume yakuja kuishi town alafu yakuacha bara Ulime, yaani wewe wachunga boma, alafu akikuja huku town yeye yuaoa akioa kila siku.
Hivi
That is what discouraged me.
hivyo hivyo ndio unaonea watu wetu yani.
Eh, ndivyo walivyo. Ukiangalia most of the, sitaki kukua tribalistic sana, but ukiangalia most of the Wabaras wengi wake zao wako bara, na ukija huku Mombasa wamepanga wanawake. Yaani sasa mimi nilisema, kwani mimi mwanamke niliolewa nikae bara ama nyumbani Mombasa? Mahali atatembea nitakanyaga, tutabanana pale pale, hakuna popote mimi nitaenda pale pale, akikanyaga nguu nguu. So sasa tumekanyaga sote pamoja
Unaona kwa nini hatuwataki hata sisi?
eh.
Vichwa ni vigumu sana, wanasumbua nyumbani sana,
Ah, ah. We here to stay.
Lakini mbona mimi hanisumbui?
wanasumbua.
Mimi hajawahi kunisumbua.
Ha, wakiwapata na unajua nyinyi ni wapole, mmefunzwa heshima heshima, lakini wakipata na sisi vichwa ni vichwa, vichwa viwili zikigongana.
Si ni wapole, lakini unajua mwanamke mzuri si huwa tunapenda sana kama kikwetu, unapenda sana mahali kwenye utaenda pia mke wako awe yuko pale, so uko huru, uko vizuri. Hata ukipata visichana visichana hivi vile vingine haviwezi kukusumbua.
Sasa sema kama mimi saizi nafanya tour across the world na niko na timu yangu tunatembea tembea, so niwe natembea pia na mke pia, watoto waseme lazima wakuwe hapa, hawezi achwa.
Ah, kama ni kikazi hiyo ni sawa, anaelewa, lakini unaona kama sahii sisi hatuko kazi leo, ndo tumeamua afadhali tutembee tembee, tunaenda zetu Pirates, tunaenda zetu Pirates at least kuangalia angalia bahari kitambo sana, kitambo sana, tuangalie hata maji ya bahari.
Oh, oh. Please mpunguze stress kidogo,
Mm.
Yeah, at least ndo turudi kwa nyumba. So huwa tukitoka kama hivyo lazima huyu basi, yani huyu ni kambe wallet yangu huyu, siwezi mwacha na wallet sijui ndani na ID nini, hela ziko hapo sasa.
manake Lakini hata useme vipi, lazima nimekuja Mombasa, hata mi nimetoka Uluyani hadi hapa ni mbali, na unajua ni mbali. Lazima nikipata dadangu, lazima nijue, nipeleke ripoti, anachungwa aje, ako hali ya afya vizuri, mzee anamtunza vizuri, ama amemwachilia tu hapa akamwambia huwezi rudi nyumbani, sasa amechapachapa.
Mm. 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 Mm.
Lazima nimwangalie na nipeleke ripoti, ndio ukirudi huko tutakutunza tu vile ulitunza mtoto wetu.
Mm.
Tukikuja huko tunakutunza kimadharau, ukimtunza kimadharau.
Eh, mwambie ajue.
Simu siwezi toka hapa bila kuona.
Rudia, rudia,
Ah, ukimtunza vibaya ni hivyo. Ukimweka njaa,
Lakini
mrudie tena asikie.
unajua hata sisi kimila yetu chakula ni mingi.
Eh, eh,
Huko ukimpatia chakula kidogo tutakupimia tu, hata kuku utaonja mguu.
eh.
simu kukupatia nitakupatia, manake mi niko sawa 100% niko sawa. Kwa hiyo mwenyewe ukiangalia dadako, mwangalie dadako venye yuko, angalia
Watoto ni wangapi?
tuko na mtoto mmoja lakini na expect sahihi, si unaona
Oh, mm. Eh, naona unatia bidii, naona unajaribu.
eh.
Unajaribu, unatia bidii.
So very soon ananiletea tena.
Alafu ongeza kama wanne. Sisi Kiluyani ukui na mtoto wawili, watatu, wanne.
Ile tulipanga sisi tunataka tu sahihi kile tukikaka kidogo after kama 2 years tunaongeza kengine, tunapiga sherehe.
Ongeza wanne. Ah, msipige chapa. Mnafunga tu wanne alafu sherehe.
Ah, sherehe muhimu.
Lazima unaona mkiwazaa mmoja kwa daktari, mwingine jeshi, labda mwingine pia atakuwa mwizi. Sasa
Nikiwafuatanisha fuatanisha sana sitapiga sherehe.
sherehe bado hapa Mombasani unapiga sherehe hadi ufike 90.
Ah, sherehe yani tupige wawili alafu sherehe mpaka kufa.
It's okay. Si tulielewana tu kwamba tupige eh.
Wawili ama watatu,
Wawili tosha.
na wewe unataka watatu,
Yeye huwa ni mshindani hivyo, huwa ni mchuchua kusema tu wawili wawili wawili, lakini nilimwambia mimi nataka sahisi huyu ni wa pili, tukikaa after 2 years nini tupate kengine katatu at least. Sasa huko ni sherehe kwenda mbele, hakuna cha sijui nini wala nini tena.
na mnapenda sherehe Mombasani, ndio maana alipotea huko.
Eh, sana sana.
Hai, leta simu ndugu yangu, sitaki uchomwe na jua.
Ah,
Ukishachomwa ende swim, lakini lazima nipeleke ripoti nyumbani. Lazima watu wa nyumbani wajue nimekutana na shemeji yenu huku, tunataka kuona na mami pia usidelete, mi pia sitaka kuprotect ukiwa dadangu.
asimu bro ndo hii. Sawa, wewe lazima ni mpaka niuangalie na lazima pia uangalie pia kwa dadako.
Mi simfichi, mimi hata ingekuwa babangu na mamangu, mi nasoma tu.
Okay, sawa.
Hata M-Pesa kama natoa pesa kwa msichana mmoja specific, lazima tujue ni nani.
Eh, lazima tujue huyo
Eh, huko ni kunoma,
Ai, sasa kwani ilikuwa inaendanga hivyo tena?
msichana. Afadhali Mungu amekuleta unisaidie.
ama huu kusumbua kuangalia, ndio maana niko hapa. Sasa utamwacha urudi Western na mimba,
Ah, itategemea vile itakuwa, tutajua tu.
Nami najua kuwa hawezi niacha.
sitakuwa hivi.
Aibu gani? Kwani nitakuwa wa kwanza kurudi kwetu na mimba?
Haezi niacha, haezi niacha.
Siwezi kuwa wa kwanza. Kwani mimi nitakuwa wa kwanza?
Mpaka wake wawili na babako alioa mke mmoja.
Wewe
Ah, mimi si nitakuwa migogo huko nyumbani.
wataka kuniambia uweza kuniacha mimi ufanye kuona Mombasa tu kwa TV?
Ah, itategemea.
Si rahisi.
Itategemea sasa kama ni upatikane wanichiti. Itategemea. Oh, dhani nitakubembeleza bembeleza.
Lakini si hata bebu wajua kwa mimi sikuchiti.
Ah, hapo hakuna cha baby baby. Baby baadaye.
Ah, sawa, haina shida. Mi niko sawa, mi niko sawa.
Mimi tuangalie kila pahali, mimi naangalia block, mimi tunaangalia isave mtu dad, kama mwingine alisave mtu dad, naangalia.
Na mimi huwa siwezi fanya kitu kama hiyo, kwamba eti mimi nichukue namba ya mtu mwenye niko naye huko naanza kusave dad ndo ati ili mke wangu asijue. Na mimi huwa siwezi fanya hizo vitu kabisa.
Tatu simple. Huwezi jua
You never know.
kipato unatesa dadangu na natoka naye nambukia ndege arudi nyumbani relax. Sasa ndi mko salama? Sawa, tunashukuru. Haya, kumbe hapa Mombasa niko na namba.
Sana.
Ah,
Wewe ndo wachemsha.
Mombasa imekukubali bro.
Nikikaa hapa mwezi mmoja hapa nitakuwa nimefagia street nzima, tujue watoto wenye si wa baba zao huku.
Acha kukaa hapa mwezi mzima ndo ujue, sio taka tupatie mdigo ndo we nyumbani kabisa.
Mniletee jua, si kimila yetu hufai kuwa.
Saa hiyo akipika yuaimba usiniriche dada, usiniriche.
Sasa unajua watu
Hizo atashika mwenyewe tu hizo nyimbo zote zote ataimba. So unaona vile ameanza kushika paka hizo manyimbo ni
Alafu waenda kucheza zegede. Zegede. Zegede pole pole tu.
anamaanisha bango.
hizo ndo ngoma gani hizo?
Eh, zegede. Eh, zegede ina raha yake. Ah, tusemi kitu.
Safi, tuko vizuri bro, tuko vizuri, tuko vizuri.
Oh. Ukiona hitilafu tu lazima niangalie. Najijua hapa kando pote atarudi liko
Na huyu hata kwa dawa huyu simwachi huyu.
kubwa. Songea kiasi, kuna video hapa kiasi tu. Kuna video tu inashutiwa hiyo.
Shida. Ah.
Nimekwambia tuko vizuri bro, kama tutakuwa tuenda tutakwambia. Watu wa Mombasa huwa wako hivyo tu, yani wasumbufu.
Nini mbaya? Ni nini?
Mbona watetemeka? Bado uko na siri?
Hebu nionyeshe.
Ah, tulia tu. Hebu simu yako kabla uonyeshwe, lazima yako ionekane.
Ah, yangu hii hapa.
Simu yako ionekane. Maana yake hata Yesu aliuliza yule ambaye hajatenda dhambi achukue mawe amgonge amruke.
Mgonge huyu.
Ndio maana tuko hapa, kabla ugongane mawe, tunataka kuona pako ni pasafi ama panakaa vipi.
Mm.
Umedelete kitu?
Sijadili chochote. Waweza kuangalia hata picha zote, angalia Facebook, kila mahali.
Nakuuliza hivyo No, na I'm free and I'm free to read.
Wewe chokora tu kila mahali. You are free to go anywhere. Yeah, you are free.
Nataka tu tusome hizi na wewe na msiseme nimekaa hakukuwa na kitu hapo yake. Thanks.
Mimi kuna kitu mwanzo naomba nione kabisa. Ukisoma nataka niangalie.
Tuangalie wote, hata yeye anaweza angalia. Thanks, nimefika vizuri. I just hope nikuone before you go back to Nairobi and hoping you did not come inside. CUM. Naogopa mimba saizi na vile na ovulate. 2nd July, iman. Unaogopa mimba na uko na mimba. Jamaa akasema, in fact I wanted to ask you if you are pregnant. I'm sorry for judging you though. Ukasema no, I can't. With who surely and when? Maanisha una mzee. That's too much seafood. Unajua hapa pwani street food ni mingi sana. Jamaa akasema naelewa kila kitu iko sawa, we are completing our seminar on 20th, alafu I will extend my stay with 3 days. Maybe we can enjoy from there if you're free. Bibi yako akasema ni sawa, mimi niko easy. I will be there fully. Sawa. 18th hata akasema come to Mwembeni, I'm waiting for you. Jamaa alimwambia. Bibi yake akasema ni sawa, naja. Wakapigana simu. Ni message yako hata umeguzaguza simu hapa nikiona ukizichokora.
Au ni Hebu nisaidie na hii simu.
Nakutana na mtu wa Nairobi. Wewe unaona pia watu wa Nairobi si wachache. Kama unasingiziwa.
Waweza kuniambia nini wewe? Ni upuzi gani huu ambao unanifanyia? Vile ninavyokufanyia wewe lakini huoni mpaka mwisho unaenda unanifanyia upuzi huu.
Mi naweza kujieleza.
Wataka unajieleza nini? Sitaki maelezo yako, sitaki maelezo yako.
Ona nini ndugu yangu? Ona nini ndugu yangu? Unaona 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 chanzo cha mimi kufanya hivi.
Achana naye huyu, achana naye huyu.
Wewe umeolewa, uko katika ndoa. Hapa katika ndoa we ni mjamzito, wafanya kazi wang'ang'ana. Mwanamume analeta one meal kwa nyumba, only one meal. Ana expect mimi na ule mtoto mwingine to survive with that one meal. We don't change the meal, hatu change meal kabisa, unaelewa? Hatubadilishi meal. Tukibadilisha meal, unaona kama jana tulikula maragwe, hiyo maragwe ndio tutaweka turauke nayo tena tushindie jioni, na mimi niko mjamzito. Huyu mwanamume nikimwomba hata pesa za chama hatoi, kuvaa kwangu chochote kile hatoi hata shilingi. Ikifika mwisho wa mwezi sijui hata jinsi pesa yake yafanana. Mimi ukiniuliza mshahara wake sijui jinsi yafanana, ataanza kuniambia story, wajua mwindi hatoi mshahara, akitoa mshahara anatoa fix. Mwanamke ni umchukue uende naye, atachukua yani mpaka kiberiti yanunua kwa nyumba.
Mama Ketalia, Mama Ketalia, nakusikiza sana unavyoongea, lakini sasa mahali kwenye umefikia, mahali kwenye umefikia wewe wakati ngoja nikwambie, wakati unakuja Mombasa wewe ulikuwa hujui mambo ya vyama, ukaja umejiingiza kwa vyama.
Hapana, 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 ni ukubali.
Nikikupatia pesa, pesa yako wewe unapenda kutumia ni kuweka tu kwa vyama.
Mimi kitu nitakwambia kama mwanamume, kubali matokeo. Kwa sababu gani? Mwanamume ni kutunza mwanamke. Wakati hunipi pesa, I have to look good. I have to look good. Hiyo tusidanganyane.
Wakati wewe unakuja Mombasa, wakati
Mwanamume mwingine anajukumika. We kila siku ukiwataka uniache shilingi 50, wataka ukija wala nyama ile nyama wala yatoka huwa yatoka wapi?
ukishaongea tafadhali nakwambia, ukishaongea nipe nafasi niongee, nipe nafasi niongee.
Na kuuliza huwa yatoka wapi? Kuwa na adabu, kuwa na adabu. Hapana, hapana.
Acha ajitetee. Kama unasema hivyo acha ajitetee.
Aya,
Wewe wakati unakuja Mombasa ulikuwa uko hivi?
eh,
Wakati unakuja Mombasa wewe ulikuwa unataka hivi, alafu sasa hii mimi nimekutunza na kuachia hela, unapeleka kwa vyama sijui nini, unalisha mwanangu maharagwe kila wakati, alafu unasema mimi nakuachia pesa kidogo. Umefanya chako sahihi, unaenda kwa hao wanaume wako sasa unaenda una
nikuulize, nikuulize, kwani kwetu ilikuwa, wajua kilichoniletoa kwetu kulikuwa na masufuria, machakula na kila kitu. Kilichonileta ni hii au niridhishi? Ukikuja wagusagusa, ushagusa ushaenda.
Hii mimba ni ya nani?
Hii ni yako,
Hii mimba iliingia na upepo.
hii ni yako.
Hii mimba iliingia na upepo na kuuliza.
Uliingia ukakojoa, wajuaje kama niliridhika? Uliingia ukakojoa na nilikuwa na ovulate.
Sasa wewe kitu chenye kiko ni kwamba huridhiki.
Wewe usinikoroge.
Wewe huridhiki.
Kubali, kubali matokeo kwamba umeshindwa na majukumu kama mwanamume, umeshindwa na majukumu.
Wewe huridhiki. Mimi nakupatia hela, wewe unatumia hela, unakuja hapo unakula vitu vya nazi.
Hapana, hapana, hakuna hela umenipa.
Umekuja kula vya nazi, umefanya chako, umekuwa na mwili hivyo, ngozi yako hiyo.
Tako langu ni langu na mamangu alinizaa na tako, mamangu alinizaa na tako.
Mamako alikuzaa na tako, ulikuja na hilo tako.
Kwa hivyo usiingilie mwili wangu, usijaribu kuingilia mwili wangu.
Ulikuja na hilo tako. Juzi juzi hapo unaenda nyumbani, unaenda unaongea na mama, unajifanya mcheko, ukijifanya kwa wewe ni mzuri, kumbe ni mbwa mwitu.
Koma hapo. Sikuolewa na mamako, sikuolewa na mamako tena, usinitajie mamako na usiniwekee mamako kwenye mdomo.
Mimi nilikutuma kwa mama, ulienda kwa mama mwenyewe.
Wewe nilikutuma kwa mama, nilituma kwa mama.
Usiniwekee mamako kwenye mdomo.
Tena alafu ukiniletea mdomo hapa na kutandika makofi sasa hivi.
Jua kuna sheria kwa sababu ya hali yangu. Jua kuna sheria. Sawa. Kuna sheria.
Sasa kwa nini kama kuna sheria, kwa nini unakuwa mjamzito unaenda kula na wanaume bila kutumia hata kondomu?
Sababu ujiwezi.
Hata yule mtoto wa kwanza pia sidhani kama ni wangu.
Ni wako, kwa sababu mtoto mwenyewe yuatafuna hata amezi. Vile vile venye wewe utafuna chakula umezi.
Wale unaokaa nao huko ndio wenye wanatafuna.
Masikio imesimama kama saa 6.
Kwani tokapo ulikuwa hunoni kama mimi nikitafuna?
Kwenda huko.
Wewe umekuja hapo unaanza kunenepa nenepa, alafu unaanza kuleta upuzi, unaanza kupeleka peleka mwili wako huko.
Hakuna kitu kama hiyo. Wewe pia umefanya kitambi na kuku za wanaume wenyewe. Mimi pia nataka ulipe wale wanaume pesa zao za kuku zenye wamekuwa wakikulisha nazo. Una adabu wa kula jasho ya wanaume wenzako?
Mimi ingelikuwa sikutunzi wewe hata kitambi ningekuwa nayo.
Jitume.
Si kile nakula mimi ndio wewe unakula.
Mwanaume dume suruali. Hakuna kitu kama hiyo.
Wewe nikuja kupata nimekula nimekutunza, halafu sasa wewe unakuja hapo unaanza kujiachilia achilia.
Hakuna kitu kama hiyo.
Ndio maana yake mimi huwa sipendi mademo wa bara.
Be real.
Hata mimi hata wazazi wangu walinikataza.
Ah, si ungewasikiza. Ulikuwa peleka kimbelembele wa?
Mimi nacha mdigo kwetu na kuoa wewe, halafu kumbe sasa kumbe wewe uko hivyo.
Ungewasikiza. Ungewasikiza.
Bro, hivi ndio wasichana kwenu venye ndio wao wanakuwa hivi. Mimi nimemtunza, nimemlinda huyu msichana huyu.
Huyu ni yeye. Yeye.
Mimi ninaenda mbio jua mvua ili kuhakikisha kwamba yuko vizuri huyu.
Wacha nikwambie. Wacha nikwambie. Kwa nini hutaki nikwambie ukweli? Si usikize.
Unaongea kweli gani?
Si usikize.
Unaongea kweli gani?
Wacha nikwambie, wacha nikwambie.
Unaongea kweli gani hapa? Mbona kila siku huwa huongea huo kweli?
Mwanamke ukimtunza, nimekuvumilia. Unajua nimekuvumilia muda mgani? Tumefanya courtship for 4 years. 3 years tukakuja kuishi. Yale ninayovumilia ndani ya ndoa, mimi nayajua mimi. Nilitoka kwetu kama sina hata ulcers. Umekuja ukanipa ma H. pylori na ma acidities kwenye tumbo.
Sasa fanya hivi.
Wasikia?
Sasa fanya hivi. Acha mimi nisikuue, acha mimi nisikuue.
Nimekuvumilia kutosha.
Wewe wale watu wako unaona kwa wanakutimizia kila kitu, wanakuwa na wewe vizuri kwa kitanda, wanakulisha chakula, wanakupatia hela, baki na hao. Mimi na wewe kuanzia saa hii mimi ni basi.
Nimekuambia wewe ndo mume wangu and I'm here to stay. Hakuna kitu utahepa.
Wewe lakini mbona usikii?
I'm here to stay. Permanent and pensionable.
Usinipandishe wewe, usinipandishe.
Nitakushukisha.
Usinipandishe, ukinipandisha na kuzaba makofi hapa sasa hivi.
Hakuna, hakuna, nimekuambia take.
Tuko barabarani hapa, tuko barabarani hapa.
Hakuna watu wa barabarani wajue aibu iliumbiwa nani? Watu wa barabarani wajue.
Bro, umefanya vizuri sana. Manake mimi napeana simu yangu, kumbe yeye ndo alikuwa yuongea hapa ati ho sijui nini, sijui nini, kumbe wewe ndo una hizo mambo za kibusi kibusi unafanya.
Haina neno. Ni sikufanya kupenda kwangu, hata Mungu yuwajua. Sikufanya kupenda kwangu.
Mimi nikitoka hapa sasa hivi, nikitoka hapa tumeachana. Sitaki nikuone mahali popote tena.
Nakwambia nitakufuata.
Sitaki nikuone mahali popote tena.
Ulinipata na watoto mimi? Ulinipata na watoto?
Watoto ni wako, ni zawadi yako.
Ah, zawadi yangu.
Panda nao basi, nenda nao kwenu.
Nakwambia nakufuata. Basi ngoja uone drama.
Utanifuata wapi? Utanifuata wapi?
Tufuatana.
Sasa mimi nikitoka hapa, sasa mimi nikitoka hapa.
Nakwambia nakufuata, hakuna mahali waenda.
Mimi nikitoka hapa namba yangu ya simu nabadilisha na pale nyumbani pia naenda kuondoka. Wewe baki na maisha yako huko.
Badilisha, badilisha so long as wewe si mkufi.
Utajua mwenyewe kama unajua mtu Mombasa hujui shikana na brother, usi umesema ni wa kwenu huyu.
So long as ni wa kwetu, tena tena usimpoint.
Umesema ni wa kwenu huyu. Kama huyu ni wa kwenu ataondoka na wewe. Huyu ataondoka na wewe.
Haendi mahali na mimi.
Manake mimi huta
Kama wewe ni mkufi ndo utapatikana, lakini so long as uko hai, baba nitakutafuta. Mtu ni mimi, nitakutafuta.
Mimi nakaa na wewe vizuri na kuchekea chekea nini na kuchukulia wewe ni mtu poa, kumbe yani wewe ni mtu ambaye yani hata huna mpango kabisa.
Nitakutafuta. Ulishindwa na majukumu, mwanamume dume suruali. Mwanamume dume suruali.
Majukumu mbona husemi? Mbona husemi?
Ah, jirekebishe mwanamume wewe, uache kugongewa.
Mbona husemi ndio unaamua kwenda?
Jirekebishe na utekeleze majukumu yako. Mwanamke atakulipiaje karo ya watoto ya shule? Mwanamke utaishaje kwenye rent yenye mwanamke analipa?
Kwa hivyo ile hela mimi nakupatia wewe unapeleka wapi?
Wewe ni ulipe rent wewe. Wewe ulipe rent.
Alafu sasa huo upuzi unaotaka kuongea hapa hapa kwa barabara, huo upuzi unaongea, si ndio? Hiyo ndio ilikuwa sitaki kabisa. Upuzi kama ndio ilikuwa sitaki. Kama unatoa shilingi zako mbili, mwanamke akishatoa shilingi zake mbili hivi kwa nyumba, hiyo basi ulimwengu mzima mpaka ujue.
Mwanaume uwezani. Pesa zangu ni zangu, zako ni zetu.
Shika uchafu wako huu.
Ni wangu.
Shika uchafu wako.
Ni wangu.
We bro,
Mimi naomba tu mic, sina ubaya. Dad.
mimi hapana, mimi siwezani kabisa na huu mtu wa kwenu. Baki na mtu wa kwenu.
Ah, alafu kabla hujachukua mic, wewe waona shida umeniletea. Waona shida umeniletea.
Wewe hata nimejaribu kukutetea uteteki.
Ah, wewe umeona shida umeniletea.
Kama unaharibia watu jina.
Ndisi mambo na kuharibia watu jina. Wewe sahii umeacha mimi ndoa yangu imevunjika. Wewe waenda zako Nairobi. Sasa fanya hivi, twaandamana na wewe.
Mimi naenda wapi?
Twende na wewe mahali waenda. Ushaniharibia, wataka niende wapi?
Yaani utatembea na mimi uchoke.
Ah, mahali hivi mimi ndo mke.
Kama unataka kukonda
Kama una mkeo nyumbani, mwambie naja twaenda. Umeniharibia, twende.
mimi siendi na wewe mbali.
Umeniharibia, hakuna venye utaniharibia alafu wewe uende.
Siende na wewe pahali mimi niko sawa.
Ah, ah. Wewe huoni kama ule mwanamume amefanya makosa?
Na kama utatembea hadi Mtwapa tunaweza tembea.
Nikuulize, huoni kama ule mwanamume amefanya makosa? Mwanamume usijaribu kumtetea. Mwanamume amekuweka ujauzito. Mwanamume yani pesa zake, yani akija yuanunua kiberiti, chumvi, Yaani mpaka sukuma yualipa kibandani. Mimi nitapataje pesa? Kama nataka pesa mahitaji za ndogo ndogo nitapata wapi? Where does he expect me to get the money from?
Ndio sasa siwezi jua kuna unadanganya ama unasema.
No, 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 mimi siwezi danganya. Ukiona mwanamke ametoka nje ya ndoa yake, hakuna mwanamke anatoka nje ya ndoa kupenda. Hakuna mwanamke anayependa kutoka nje ya ndoa. Huwa ya maji yamezidi unga. Huwa maji yamezidi unga kabisa. Kwa sababu gani? Yule mwanamume huwa anamsukuma mpaka mahali haipaswi kuwa. Wewe niambie, hujui pesa ya mwanamume jinsi inavyofanana? Wewe ndo kulipa karo, kazi yako. Mimi kama kazi yangu yanilipa shilingi 10,000. Hiyo 10,000 yuataka nilipe nayo karo, ataniambia mami, bambanya bambanya, nikipata nitakuregeshea. Yeye alisha watu wa kwao, wajua mambo ya Wadigo, pesa zake zaenda kwao. Mimi ndo nilipe rent, mimi ndo nilete kula, mimi ndo niangalie venye yuatibiwa yeye mwenyewe, yuatibiwa kwa insurance yangu. Wanaelewa? Sasa mimi nikiamua nikaangukia mtu aliniona jinsi ninavyoteseka na mtoto hospitali, huyo mtu akaniambia bana, mama, nimekuona muda mrefu ukihangaika na watoto, nisaidie na namba zako, nitakuwa nakusaidia. Huyo mtu amenisaidia muda mrefu sana. Hata hivi sasa ameninunulia plot, ameniambia nitafute pesa za kunini za kujenga nyumba. Hiyo hiyo plot watarajia mwanaume akaishi? Watarajia akaishi? Na venye ameniaibisha mbele yako. Haezi ishi.
Mimi naomba tu mic.
Haezi ishi. Sasa wewe ni ukanitengenezee mic nakupa, lakini nakufuata.
Mi sina plot sasa.
Ah, ah, nakufuata. Ujue mimi ni mke wako kuanzia leo. Mimi ni mke wako.
Uko na plot, mi bado
Ah, ah, mimi ni mke wako, nishakwambia. Hivi tuandamana twende.
Labda Chukua cameraman.
Usiumeume ulimi. Ah, usiumeume ulimi.
Anaenda.
Mimi ni mke wako.
Unaweza enda upande.
Hakuna mahali naenda. Hakuna mahali naenda. Mwanamume hajukumiki, mwanamume dume suruali.
Nenda, wanakusubiri.
Ai. Ah, ah. Twende. Twende, mimi nakufuata wewe.